Asanteni sana. Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke, na tuko na huzuni kama majenzi wa Kenya. Tumeweza kupoteza kijana wetu anaitwa Shalkido, ambaye ni musician na nyota yake ilikuwa imeng'aa. Lakini on top of it, pia tunakomesha hii mambo tumeanza kuona ina troll online. Ya kwanza tunaangalia mtu anaitwa Senator Karen Nyamu. Wewe alikuomba bodaboda akiwa bado ako uhai, lakini kijana alikuja pale Obinna Show na akasema wewe mwenyewe ulimtoa all the way from Machakos County pale Kithimani, akakuja alafu tena ukamzimia simu. It is uncalled for, na hiyo ni jambo ya kutusikitisha. Na nyinyi viongozi wetu wa kisiasa, nyinyi ndio tunaangalianga sana wakati tunamhitaji, tusaidie wakati tuko uhai. Na it is very unfortunate mtu kama Karen Nyamu na viongozi wengine wataenda na watenge ama watoe katika hiyo mazishi ya Shalkido. Na sijui kwa nini Karen Nyamu jina yako ina keep ikijirudia kwa hii zaga mingi ya scam. Juzi kuna vijana ulipeleka State House wa Jacaranda na wakakuja wakatuambia wewe ndiwe uliwaita. So sidhani huyu jamaa anaweza kuwa amekufa na the same point alirudia, na wewe mwenyewe ulikuja ukatuambia ni uongo. So Karen Nyamu, you should be ashamed of yourself. Na hii ni kitu imeanza kujirudia hadi tunaanza kuweka quotes kwa everything the government of Kenya is doing. Shalkido is no more, but Karen Nyamu jina yako inaenda juu kushinda mwanasiasa mwingine yote. So Karen Nyamu, you should come and apologize. It is very uncouth and it is very barbaric kuona mwanamke kama wewe na ni nominated tu, wewe mwenyewe unapiga vipindi na unapeleka vijana hivi hivi. Na wewe kwanza ni kijana mwenzetu. It is very unfortunate. Wa mwisho ama mtu mwingine ni this guy called Bahati. Bahati, wewe ni kijana mdogo sana. You not need to kila siku unaenda pale ati lazima wewe mwenyewe trend kwa kiki zako za ufala tu. Huyu kijana alikuomba collaboration ya music kama korambo, venye tunaita tu kama vijana. Lakini wewe ulimtoka. Haina haja saa hii ukuje kutoa screenshot. Actually, unatuweka kidonda, unaweka ama kidonda yetu, unaenda unachokora ile kidonda tena unaweka chumvi ama pilipili. So Samido, I mean nani, huu Mkamba, Bahati. Mimi sijui shida yako ni gani. Ama sijui ni bibi yako anakuadvise vibaya. Na mimi nisikia behind every successful man inakuwa ni mwanamke. But wewe saa hii ulianza vizuri, after umechukua mwanamke, story yako yote saa inaenda chini. So Bahati, spare us your nonsense. Wacha tumzike Shalkido wetu na ile heshima inahitaji. Kama alikuomba, you should be ile kitu guilty kukulia tu ndani, lakini usikuja hapa kuomba kiki, sijui ukituambia nini. Ule mtu mwingine hapo tunaomba ni unaitwa Terence. Terence, na hata kama kijana alikuomba msamaha, yako nayo hatuwezi enda hivi. Wewe una advise vijana wakati wako kwa depression. So vijana wenzetu, tafadhali naomba, Shalkido is no more. Na mimi hii mambo ingine, hii mambo tunaambiwa sijui akina Obinna. Akina Obinna hawezi kuwa katika hii story mingi. Mwenye tuko na shida na yeye ni Karen Nyamu. Na hao watu wengine akina Bahati. These are the political leaders wenye tunaangalia juu. So msikuja hapa kutuletea mambo mingi ati sijui nini, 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 nini. Wacheni Shalkido akufe. So Obinna, tunakushukuru sana mahali ulitoa huyu kijana. Eric Omondi the same. But for Karen Nyamu, sisi wewe uliambiwa ni one term. Na kama Mkufi alisema ni one term, hii mambo ya one term tushaiseal. Hata muende mkalilia kwa kaburi ya Shalkido, tukishamzika, hakuna mahali. Hii one term tushaiweka na tushaiseal, hakuna mahali. Kama huyu kijana amekufa na ile uchungu, mlimuniitia boda, ile ndio kitu, ile ndio kitega uchumi alikuwa sasa anahitaji. But for now, kijana is no more, na ashaenda nyumbani, ashaenda kwa Mungu ama ameenda kwa shetani, hapo ni mambo na Mungu. Lakini Karen Nyamu, hiyo guilt itakukula hata wakati utakufa. Hakuna venye unaitia mtu boda. Huyu mtu ako in desperate need. The only person mwenye anaona sasa anaweza msaidia ni mwanasiasa Karen, ambaye ni kijana mwenzake. But wewe unamtoa from all the way from Kithimani, unamleta sijui hapa Kilimani, alafu tena unamzimia simu. You should be ashamed of yourself. So hii timu ya UDA, tunajua everything you do mnafanya through PR.
So Karen Nyamu, sijui utakuja hapa kujitetea ukiwa side gani? Juzi ulichukua kina Kamau wa Kisumu na vijana wa Jacaranda. After that, after wametoa hii habari ni uongo, mkatuma Duthi pale Jacaranda ati sijui mmeletewa boda. Kwa hii Jacaranda hakuna mtu ako na boda, na kama kungekuwa na mtu ako na boda pale Jacaranda amesaidika, ni Kamau na akina Omosh wanawa. Lakini mlitoa vijana wa Jacaranda mkaweka kwa katika Forward Travelers, kufika State House tena wakarudi bila boda na wengine walirudi miguu. So Karen Nyamu, kuwa tu mwanamke yule uko na ile roho ya utu. Wacha kutumia vijana, sisi ndio vijana na sio tutakushikilia hapo baadaye. Na hii mambo ya boda boda, vijana wacha kudanganyana. Tusidhani tunawaomba, walituambia watatutoa chini vijana wa bodaboda watuweke juu. Sasa hata bei ya bodaboda imekuwa expensive, hatuwezi afford bodaboda. Sasa hii bodaboda yenyewe tulikuwa tunadhani ni cheap, sasa ni 150. Na hii vipindi zote ni kama tu ile mambo ya Hustler Fund. Hustler Fund sasa ni kama ili flop, haiendi. So tunakutuma Karen. Sasa kuna programu inaita Nyota. Enda uambie William Samoei Ruto. Nimesikia inachukuliwa kutoka 18 to 28 years. Vijana ni kuanzia 18 to 35 years. So enda uambie William Samoei Ruto, hii mambo yake tunajua yote ni PR na hakuna kitu ambayo inakuja kama Nyota program. Na kama Nyota program ingekuwa ni kitu ya kusaidia watu, waweke kwa platform na wasigojee mambo ya verification, watuwekee na watuwekee, tuchukue the same same day ama a period ya 2 weeks. Si mtu kuapply alafu tena unaambiwa tugoje like one month ndio wa verify alafu warudishie report. Number one, vijana wameanza hadi 35 years. So naomba Karen Nyamu, wewe umetumwa Senate as a representation of the youth. So enda uambie Karen Nyamu, na hii kuomba msamaha, ile tu msamaha ungeomba kwa familia ya Shalkido ni mambo ya Nyota na Hustler Fund. Na hii mambo ya mlituma vijana wa bodaboda. Na kama Shalkido amekufa, pia hiyo bodaboda ulimwahidi na hukumpatia wakati wa matanga ama wakati kama huu tuko na tuta huzuni mingi. Nimeona babake akisema ako na bill ya 147,000 pale Kenyatta Hospital. Shaifanyi kazi. So hiyo pesa ya bodaboda, enda ubail out huyo mzee azike kijana yake in peace, kama unataka amani. Kama si hivyo, wewe utakuliwa na hiyo guilt hadi wakati utakufa. So tumekutuma na hiyo ujumbe kidogo, enda uambie serikali hatutaki Nyota kama aina vijana waenda 35 years, na uende uombe hiyo msamaha. Boda boda yenye ulikuwa unapea Shalkido, enda ubail out familia ya Shalkido pale KNH. Asanteni sana.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba kijana alitolewa kafara, labda una yepi ya kuzungumzia hayo?
Well, mwenye anasema hivyo ni one thing I would say, mwenye anasema hivyo he should be ashamed of himself or herself. One thing, Obinna Show na Eric Omondi walikuja wakachukua ukijana wakati alikuwa in a state of desperation. Na mimi kwanza wacha nishukuru mtu anaitwa Obinna Show. Wewe ndio ulikuja ukaleta huyu kijana commentator 254. Si, hii timu ya sisi ni sisi ya Eric Omondi, commentator 254 na wenye tu walichukua hiyo jukumu na wakasaidia Shalkido. Sasa hivi vijana wako in a state of desperation. So Shalkido before hata aanze hiyo, tuliona katika video moja ya commentator 254 akisema ye tu mwenyewe anataka kamba tu ajiue. Lakini sasa wakati amekuja, hiyo process ya healing ukiwa katika depression haiendangi polepole. Shalkido alikuwa amefanya accident mara mbili katika hiyo bodaboda na tukaona. So wenye wanasema ati alitolewa kafara, huyo ni mtu tu anafaa tu. Mimi kwanza in the first place ningemuuliza alikuwa wapi wakati Shalkido alikuwa na shida, yeye mwenyewe angemtolea kafara lakini hakumsaidia. So hiyo tu ni jina tu ya hii ni mambo tu ya Wakenya ili ya kuharibia tu mtu CV. Na Obinna Show angezui hata tuseme tu hata angemsaidia na hiyo boda, Shalkido maybe angejitoa angejiua. Pia Shalkido alisema kuna time alijirusha pale Juja kwa footbridge, akajirusha hadi chini akanyangwe. Kuna huyu madam nominated anaitwa sijui Triza, huyo nominated sijui MCA alikuja akamsaidia. Ni Mungu tu. So mimi mwenye nasema ati ametolewa kafara, bwana ni umekosa na umekosea watu wengine heshima, na wewe isipokuwa hiyo mambo ya kafara unajua hakuna kitu kingine. Na wewe mwenyewe in the first place ulikuwa wapi Ungemsaidia tu kivyako na hukumsaidia, lakini wakati mambo inaenda sijui amekufa, mnasema ati ametolewa kafara. Hii ni mambo ya Wakenya, hata wafanyie nini hawezi saidika. So kwa familia ya Shalkido, mtoto wenu mimi najua hajatolewa kafara, ile kitu walifanya tu ni accident kama ile ingine, na may his soul rest in peace. Sijaiongea mambo ya shosho tena, acha nione kama
Mambo ya?
Nimejaribu kuingia labda kidogo, watu wakuja akapata kinyongo, ameingia kwa Ruto akatoka.
Ati kwa Ruto?
Wewe umeongelea mambo ya Ruto.
Eh. Hii vitu.
Watu.